Wafanyakazi walio wengi wanaenda kuomba ajira kwa ajili tu ya kupata hela.
Hela.
Ni kitu kibaya sana.
Okay.
Kwanza mtu hapa ashavurugwa, unamwambia eti akapata experience, mtu
Very bad.
Ni mbaya sana.
akuelewi.
Nakwambia hivi, ni mbaya sana kwako wewe, hata kwako wewe mwenyewe na kwa mwajiri wako. Kwenda kuajiriwa kwa sababu tu upate hela au kwa sababu mshahara mkubwa unarukia kwenye kazi.
upate hela,
Alafu hiyo mistake
Lazima uchunguze passion yako. Alafu tafute ajira ambayo inaendana na nini?
Na passion yako.
Kwa sababu ukienda kwenye ajira ambayo una passion nayo, kwanza utawahi kuchoka. Cha kwanza inakuwa inakuboa tu.
Ufanisi pia
Ufanisi unapungua. Yaani wengine wanapromotiwa, wewe unaonekana wewe kila nuksi ikija unaonekana wewe ndio una nuksi. Tunaelewa? Kwa sababu una passion na hiyo kazi. Lakini pia una baadaye ya kuonekana kwamba una kwa sababu mwanadamu ana grow, anabadilika. Kadri miaka inavyokwenda lazima uwe na vitu vingine vitakavyokusaidia kusurvive kwenye dunia ya kesho. Sasa kama umeenda kufanya kazi sehemu ambayo sio passion yako, maana unapoteza muda.
Moja kati ya investment ambazo unaweza kuzifanya, narudia tena, ni investment kwako mwenyewe. Na investment kwako mwenyewe inakuwaje? Usianze kufikiria nataka kuanza kwenda kuinvest. Unataka kwenda kuinvest BOT, unataka kwenda kuinvest UTT, unataka kwenda kuinvest kwenye bondi mbalimbali za biashara. Investment ya kwanza ni kwako mwenyewe. Na investment ya kwako mwenyewe ni nini? Ni kuweza kupata skills ama ujuzi juu ya jambo fulani. Tunaposema ujuzi, tunamaanisha ukitaka kuwa mfanyabiashara bora, inabidi kwanza ujiinvest kwenye kupata elimu na namna gani ya kuweza kurun biashara. Ukitaka kuingia kwenye chochote kile, inabidi kupata knowledge ama skills ambayo itakuwezesha kuweza kurun hicho kitu. Kwa maana hiyo inamaanisha nini? Na kumaanisha kwamba huwezi tu ukatoka asubuhi ukaanza kufanya kitu fulani na kutegemea kupata matokeo. Hivyo haitokuwa. Wewe kama ni mtu huyu, hata usijali, ondoa shaka. Comment neno link hapo chini, then nitakutumia link ya moja kwa moja ambayo nitakupa course maalum ambayo itakusaidia wewe namna gani ya kuweza kuanza biashara yako vizuri na kupata wateja wako 100 wa kwanza bila kujali upo kwenye industry gani. Hii iko proven, ni course maalum ya video ambayo ina masaa zaidi ya 2 ambayo utakuwa nayo Tanzania, East Africa, popote ulipo, pamoja na handout ama kitabu maalum soft copy ambayo utakuwa nacho muda wote, utaweza kukisoma vizuri na utaweza kujifunza namna gani ya kuweza kuanza kufanya biashara na kupata wateja wako wa kwanza. Hauwezi kuanza kitu bila kujua. Hauwezi kuanza kuvuna bila kupanda. Lazima uanze kuinvest kwako mwenyewe ndipo uweze kuanza kupata matokeo. Ama piga namba inayoonekana hapa moja kwa moja kwangu na nitakusaidia namna gani ya kuweza kuanza biashara yako na kupata kozi hii.